Haya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kwanza ninatoka Migori County, Suna East Constituency, kwa ward Upasi sub location. Kuna jambo ambayo inatendeka Migori County, lazima tuweke bayana na tuweke wazi kulingana kama sisi wana Migori. Tumekuwa na mbunge ambaye kila ukuchao huwa anapora Migori zaidi. Mheshimiwa Junet, imefika mahali sasa tukuambie ukweli. Tumechoka na kuvumilia ya kunyanyasa na kudhulumu wananyatike kwa mambo ya uporaji ya madini. Junet Mohamed baada ya kuweka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa box, sasa Junet Mohamed anatumia mamlaka aliyepewa na Mheshimiwa Raila Odinga kama minority leader. Anatumia hiyo nafasi vibaya kunyakua zaidi ya hekari 400 kule Nyatike kwa mashamba ya madini. Tunataka kuambia Mheshimiwa Junet ya kwamba wacha kutumia Mheshimiwa Ali Hassan Joho vibaya kwa sababu maslahi yako binafsi kupora na kunyakua zaidi ya eka 400,000 ya wanamigori. Na nataka kuambia wanamigori, imefika wakati tusimame dhabiti na tusimame kidete kukataa Mheshimiwa Junet kwa mambo ya kupora zaidi ya hekari 400 ya Nyatike kwa mambo ya madini. Wacha kutumia Joho kwa njia yako binafsi ya kutajirika, ya kuchukua mali ya wananyatike kwa maslahi ya binafsi. Cha ajabu ya kwamba Junet Mohamed wameuza zaidi ya ekari 1,000, ameuzia Mchina ili Mchina achukue hii shamba kwa maslahi ya kuchimba madini, alafu wanamigori wanabaki wakihangaika. Hatutakubali hiyo, na hatutakubali kama wanamigori hii, hatutakubali hata Junet kama yeye ndio mkubwa kiasi gani kama bingu, hatutakubali. Hatutakubali Junet Mohamed atumie Joho, waziri ya madini, kunyakua mali ya wanamigori. Ndugu yangu, heka 400 sio miguu 400, heka 400 ni shamba kubwa. So tunashindwa na Junet, tamaa ya hizi ya kunyakua ardhi zetu, na hii ardhi ni ya wananchi, si public land. So tunashindwa na Junet Mohamed. Shida yako ni gani? Kama kwa ODM unauza tiketi ya ODM, unatupea viongozi wabaya, bado hujaridhika, bado umechukua tena hiyo nafasi kukuja kudhulumu na kupora mali ya wanamigori. Tunataka kuambia wanamigori ya kwamba adui ya wanamigori ni Junet Mohamed. Hiyo ndio adui ya wanamigori.
Kabisa.
Adui ya wanamigori ni Junet Mohamed kwa sababu jamaa huyu baada ya kuweka Raila Odinga karibu na yeye, sasa anatumia mamlaka hiyo kutupora sisi kama wanamigori. Tumekataa. Junet ni mbunge wangu, lakini nimekataa. Kuanzia leo tumekataa mambo ya Junet Migori County.
Hapo Azege.
Tumekataa mambo ya Migori County.
Junet must go.
Tumekataa mambo ya Junet kuanzia leo kule Migori. Huyu jamaa hakuna maendeleo. Cha ajabu, nimesoma kwa secondary, nimesoma Upasi primary, tuko na Sunday primary. Yaani hakuna hadi Raburta, hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu ambacho tunaona kwamba Junet Mohamed amefanya. Hakuna kitu yoyote tunaweza hesabu kama wanasuna East ambayo Junet amefanya. Kama ni public school hajawahi fanya renovation. Hakuna chochote, hata KMTC hakuna. KMTC ambayo ilijengwa na Uhuru Kenyatta, si Junet Mohamed. So tunashindwa pesa ya CDF, huyu jamaa anapeleka wapi? Tiketi ya ODM anauza vile anataka. Pesa ya CDF pia anakula. Hatuna sitima, hata sitima hii ambayo inaletwa hakuna. So tunashindwa huyu jamaa ni nini anataka. So adui ya Junet, adui yetu kama wana Migori ni Junet Mohamed. Na hii nataka kuambia wana Migori mahali pote mlipo, tusikubali kukubali mambo ya Junet kukuja kupora mali yetu. Junet anatumia wana Migori vibaya. Junet anatumia ODM vibaya. Junet huu moja sasa ndiye anataka kuchimba madini. Kwani Junet ameacha kuwa mbunge, sasa yeye ndiye anataka kuchukua mali ya wanamigori, alete mashini yake akitumia through Joho ndio aanze kuchimba sasa madini. Hii hatutakubali Junet Mohamed. Hii hatutakubali. Hatutakubali kunyakua shamba yetu.
Tumekataa.
Hapo tumekataa,
Hatutakubali.
Tumekataa.
tuwezi kubali.
Aende.
Hii
Aende.
Azege, azege.
hatutakubali. Hatutakubali mambo ya Junet kukuja kutupora sisi kama wanamigori.
Yes.
Jambo langu lingine, nataka kuomba wanamigori, tuko na karibu constituency 8. Imefika wakati tusimame kidete. Tusiposimama, nataka kuambia kwamba Migori County itakulwa na Junet Mohamed. Kwa sababu huyu jamaa kuna tamaa ya fisi. Ashibi ni jamaa hata unajua fisi hata ukipaka mawe damu fisi atameza. So ni kama Junet Mohamed. Junet kuna tamaa zaidi.
Hatujui tamaa ya huyu jamaa ni gani. Kama eka 1,000 Junet Mohamed ameuzia Mchina, na si shamba yake, ameuzia Mchina, huyu Mchina amealagaiwa. So Mchina anakuja kudai shamba, tunashindwa, tunaambia Mchina ni nani alikuuzia? Ati Junet Mohamed. Kwani Junet kuna shamba hapa Nyatike? Junet hana shamba Nyatike. Junet anaishi hapa Suna East. So Nyatike na Suna East ni vitu vingine mbili tofauti. Upite Suna West uingie huko, kwani inaingia na wapi? So Junet hana shamba yoyote kule Nyatike. Junet hana shamba Nyatike. So mtu yoyote ambaye atauziwa shamba Nyatike na Junet Mohamed, huyo ni broking ambaye Junet atakubroke.
Mwizi, Mkubwa.
Huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi anakuiba. Usikubali mtu yoyote Junet akuuzie shamba Nyatike. Akikuuzia shamba Nyatike, huyo jua kwamba pesa yako imezama na pesa yako imekulwa na Junet Mohamed. So sisi kama wana Migori hatutakubali huyu jamaa atukosanise na warafiki zetu.
Kabisa.
Hatutakubali.
Kabisa.
Hatutakubali. Hatutakubali Junet atukosanise na marafiki zetu ambao tumeishi naye muda mrefu kwa sababu ye mtu mmoja.
Kabisa.
Tunataka kuambia adui ya wanamigori ni Junet Mohamed personal.
Ni Junet, aende, aende,
Junet.
Si kabila lake.
aende.
Junet personal ndiye ako na shida.
Yes.
Tuko na shida na Junet. Junet kama Junet si mtu yote. Junet Mohamed ndio tuko na yeye na shida. Huyu jamaa mambo yake ni kupora. Akiona shamba mahali fulani anapora. Then anakuambia kwamba ati baba amesema. Asijaribu kutumia jina la Odinga. Usidhubutu. Usidhubutu kutumia jina la Odinga vibaya. Usidhubutu kupaka jina ya baba matope. Usidhubutu. Msalaba yako kama Junet, beba peke yako.
Beba peke yako, beba peke yako.
Beba msalaba yako peke yako. Uache kutudanganya. Hakuna mahali Mheshimiwa Raila Odinga anahusika na shamba ya Nyatike. Hakuna.
Kabisa, kabisa.
Hakuna. Hakuna mahali Mheshimiwa Raila Odinga anahusika na mambo ya madini ya Nyatike.
Kabisa.
Hakuna. Hakuna mahali gavana wa Migori anahusika na mambo ya Nyatike, dini ya nini, ya madini ya Nyatike. Hakuna. So mambo ya gold ya Nyatike, Mheshimiwa Junet ndiye amekuwa broker. Na hii broking ameanza leo wakati Raila Odinga amempea minority leader.
Leader.
So hapo ndio Junet Makone bas amemea pembe kwa sababu anatumia GK. Junet Mohamed, tutakung'oa pembe. Na tutakung'oa pembe kama wapiga kura. Tutakung'oa pembe kama wana Migori. Tutakung'oa pembe kama wana Nyatike. Tutakung'oa pembe kwa sababu kura zetu ndio unatumia vibaya.
Kabisa.
Kura zetu ndio unatuibia nayo. Kura zetu ndio unadanganya nayo wa China. Ni aibu. Sasa sisi kama wana Migori tunaonekana kama waizi, walagai. Sasa Junet analagai hadi Mchina. Surely. So Mchina akikuja kuona wana Migori ni walagai. Na sisi ni mtu mmoja. Mtu mmoja ndiye anaharibu jina ya Migori ni Junet Mohamed.
Junet must go.
Amekuwa tapeli, amekuwa mkora mahali popote.
Junet must go.
Junet Mohamed must go.
Must go, go.
Hiyo ndiyo adui yetu. Junet Mohamed must go.
Must go.
Junet Mohamed must go.
Must go.
Junet Mohamed must go.
Must go.
Adui yetu ni nani?
Junet Mohamed.
Junet Mohamed.
Mohamed, hatumtaki.
Adui ya wana Migori ni nani?
Junet Mohamed.
Junet Mohamed. Mwizi ni nani?
Junet Mohamed.
Junet Mohamed. Mkora ni nani?
Junet Mohamed.
Junet Mohamed. Nani anatumia Raila vibaya?
Junet Mohamed.
Junet.
Hatutaki kutumika jina Raila Odinga vibaya kwa sababu maslahi ya Junet Mohamed. Junet, tumechoka na wewe na mambo yako, tumemalizana na wewe one and for all. Wacha uizi ya na Migori.
Asante sana.
Mago alafu koro tieki. Oido.